Kwa jina la Yesu. Hebu jitoe leo, jitoe leo, jitoe leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hatutaki kutembea kwa mazoea, kwa jina la Yesu. Mungu ni Mungu anayeumba jambo jipya. Isaya 43:19. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jitoe hapo mahali popote adui alipokuweka, alipoiweka ndoa, alipoweka watoto, kwa jina la Yesu. Hebu jitoe hapo mahali, wachomoe watoto wako, mchomoe mume wako, mchomoe mume wako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Najitoa leo, najitoa leo kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo si mahali pangu pa raha, kwa jina la Yesu najitoa hapo, najitoa hapo, najitoa hapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Ripa rejamanina rejamanina pejeniata jalivanina, kwa jina la Yesu ninakataa kutembea katika viwango vile, kwa jina la Yesu. Naenda viwango vingine, naenda viwango vingine kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa kuwa na upako ule ule, nakataa huduma ile ile, nakataa uchumi ule ule, nakataa viwango vile vile, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo si mahali maisha yangu, najitoa hapo mahali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Najitoa hapo mahali kwa damu ya mwana kondoo, popote ambako adui amenishikilia, kwa jina la Yesu najitoa leo, najitoa leo, najitoa leo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ikiwa Januari tu Novemba ulitembea katika madeni, leo Bwana anakuchomoa hapo, leo Bwana anakuchomoa hapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondokeni mahali hapo, si mahali penu pa raha, mahali pa machozi, mahali pa kudharauliwa, mahali pa kukataliwa, kwa jina la Yesu. Tolewa leo, tolewa leo, tolewa leo, tolewa leo, tolewa leo, tolewa leo, tolewa leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe unayenisikiliza kwenye redio, unayenifuatilia mtandaoni, unaweza ukajiunganisha na haya maombi kwa jina la Yesu. Jitoe mahali, jitoe mahali, sema natoka, natoka, natoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natolewa leo, natolewa leo, natolewa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapapapapapapa, kwa damu ya mwana kondoo, popote pale ambako adui amenishikilia kwa siri, najitoa leo, najitoa leo, najitoa leo, najitoa leo, najitoa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magereza ya kiroho yaliyoshikilia watu, magereza ya kiroho yaliyoshikilia watu, kwa jina la Yesu, tolewa leo, tolewa leo, tolewa leo, tolewa leo, tolewa leo, tolewa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tolewa leo kwa damu ya Yesu Kristo. Magereza ya hasara, magereza ya madeni, magereza ya maskini, magereza ya magonjwa, kwa jina la Yesu nakataa hiyo hali, tolewa leo, tolewa leo kwa jina la Yesu. Hamishwa, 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 hamishwa. Kuna mahali pako para, chomolewa hapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, makashelida ripa ripa ripa. Nakataa kiwango kile kile cha kuomba kwa jina la Yesu. Naenda viwango vingine, naenda viwango vingine, kokote adui alikonishikilia kwa jina la Yesu. Leo najitoa, leo najitoa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Na watoa watoto mahali pa kufeli, mahali pa kushindwa, kwa jina la Yesu. Na watoa leo, na watoa leo, na watoa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hao watoto walioshikiliwa, hao watoto waliotekwa fahamu zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hao watoto wanaorudia mitihani, wanaorudia darasa, kwa jina la Yesu, tolewa kwa damu ya mwana kondoo. Watoto wenu watafundishwa na Bwana, watakuwa vichwa sio mkia, kwa jina la Yesu. Tolewa watoto, tolewa watoto, nafungua fahamu zao, chochote kilichoshikilia fahamu zao, ziwachie, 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 ziwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mahali pako paraa, kataa hayo maisha kwa jina la Yesu. Hakuna namna unatoka hapo pasipo kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu jitoe, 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 jitoe kwa jina la Yesu. Kataa hiyo hali, kataa hayo mazoea, hayo sio maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana leo akuchomoe hapo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akupeleke mahali pako paraa.
Bwana akupeleke mahali pako pa raha. Unaweza ukamshangilia Bwana. Unaweza ukamshangilia Bwana.
Yes.
Bwana anakupeleka mahali pako pa raha.
Hallelujah.
Ikiwa unaamini, hebu piga vigelegele vya shangwe. Piga vigelegele kwa Bwana. Hebu inua sauti yako mtukuze. Shalina mando. Baba, ninakutukuza in Jesus mighty name. Bwana akufadhili katika jina la Yesu. Wanadamu wanaweza wakakufadhili, wakafadhili watoto wako, lakini ikafika mahali wakapigwa kiuchumi, wakashindwa kuendeleza. Lakini fadhila za Bwana ni za milele. Bwana akufadhili katika jina la Yesu. Bwana akufadhili katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akufadhili katika jina la Yesu.
Yes.
Tembea katika fadhila za Bwana.
Hallelujah.
Aliwapa kufadhiliwa wale watu machoni pa Wamisri, wakatoka na vitu vyao. Bwana leo akutomoe, akuchomoe hapo mahali, akupeleke mahali pako pa raha kwa jina la Yesu.
Yeah.
Hallelujah. Glory to God.
Hallelujah. Shangilie Bwana. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na. Wewe inua tu mikono yako juu, tafakari ukuu wa hili jina, tafakari uweza wa hili jina, jinsi Yesu alivyokuchagua kabla hujazaliwa. Yeye alikujua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Kuna kitu alikiweka kwenye maisha yako. Oh, ramandara baba tonomokopoli bobos, mwadhimishe tu Bwana. Lemenolobokopokose, alikuchagua. Amekuweka jinsi ulivyo kwa makusudi yake, anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Olobos yemendorobos sontorobokolo. Oh, obo sakaba robokota
Yesu astahili heshima na utukufu.
epetene mendelabo nimondolobokopokos. Yesu.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Oh.
Say,
Yesu astahili heshima na utukufu.
Yesu, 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 heshima, oh, yeah, yeah. Heshima, Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu, heshima, oh, Heshima, oh, tunainama,
Oh,
tunainuka,
Baba,
twainua mikono, tunakuabudu Yesu, tunainama,
Baba,
tunainuka Bwana, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, yeah.
surrender. Unainama, unainuka,
Hallelujah.
nainua,
Mbele zako Bwana, mbele zako tunainama,
unainama, unainuka,
yeah. Tunainua mikono,
nainua,
tunakuabudu wewe. Oh, tunainama Bwana, yeah.
unainama, unainuka,
Yesu, mbele zako
nainua,
tunakuabudu Yahweh.
unakuwa.
Ah, yeah, yeah, yeah.
Yesu,
Yesu, yeah, heshima, heshima,
Yesu,
heshima, oh, ah.
heshima. Wewe ulinijua Yesu, halamakapokosokotata, kabla sijazaliwa ukanichagua owokota nikutukuze duniani.
Hey, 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 hey.
Ribokoposa kapakata lemendorobokopos shemendorobositata rimondorobokopoko.
Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele.
Yes Lord, Yesu, nikiwa na wewe Yesu sitishiki.
Kabla sijakuchagua wewe ulinichagua,
Wewe Yesu,
kabla sijakupenda ulinipenda kwanza.
Baba, Baba,
Wewe ni chaguo
Baba,
langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Oh, kabla sijakuchagua ni wewe ulinichagua, yeah. Na kabla sijakupenda ulinipenda kwanza, yeah. Ukaniketisha, yeah, pamoja na wako nikutukuze duniani, wewe utukuke.
Baba,
Yesu astahili heshima na sifa. Heshima, Kelele kwa Yesu, mwambie Yesu heshima. Tunasema tunainua sauti mbele zake. Heshima.
Anastahili. Hebu mpe heshima na utukufu wake. Mwinue tumtukuze Jehova. Roboko poko soko to.
Yeah.
Oh. Bila Yesu siwezi chochote. Bila Yesu siwezi chochote. Oh, bila Yesu siwezi chochote. Rimokopoko sakata. Nataka tujipeleke mbele za Yesu. Rimondoroboko sekita. Uone jina
Mimi siwezi
nikamosokopo.
jambo lolote
Kuna wengine ni wajuaji.
bila wewe
Surrender kwa Yesu.
Yesu,
Nenda kama usiyejua chochote.
mimi siwezi
Mambo haya
jambo lolote
amewafunulia watoto wachanga,
bila wewe
akawaficha wenye hekima wa dunia hii.
Yesu, mimi siwezi
Yesu robo lemandorobokoposa osiwezi
bila wewe, mimi siwezi,
mimi siwe abo lolote bila wewe.
bila wewe mimi siwezi, mimi siwezi jambo lolote bila wewe, bila wewe Bwana Yesu, Yesu, mimi siwezi jambo lolote
Oh, jambo lolote bila wewe.
bila wewe Bwana. Oh, yeah.
Yesu, tunakuhitaji katikati ya changamoto za dunia hii. Bila wewe hatuwezi Yesu. Oh. Yesu. Libakata na mosara. Nakuhitaji Yesu. Sikia kilio cha watoto wako. Yesu, jina linalopita majina yote. Labakata ni mosara. Kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, oh, oh,
Yesu. Yesu.
oh, Yesu, Yesu,
Yesu. Oh.
oh, yeah,
Yesu. Limondorobokoposatanas. Lemenorobondorobokotenikana.
yes,
Rimondorobosantana masa. Jione uwezi chochote bila jina la Yesu.
oh,
Jina la Yesu linakupa uhai. Jina la Yesu linakupa uzima. Jina la Yesu linakupa amani. Jina la Yesu linakupa kila kitu. Lobondo lobokotenisa. Ukiwa na hilo jina unavyo vyote. Ataitwa Yesu, maana ndiye ataokoa watu na dhambi zao, maana ndiye atakaokoa watu na mateso yao, maana ndiye atakayewaokoa watu na mapito yao, maana ndiye atakayewaokoa watu. Utamwita Yesu, utamwita Yesu. Hilo jina ni tumaini kwa taifa letu. Hilo jina ni tumaini kwa ndoa yako. Hilo jina ni tumaini kwa kazi yako. Hilo jina ukilitegemea litakutoa mahali popote. Usilizoee jina la Yesu, usilidharau jina la Yesu, usilione la kawaida. Lina uwezo, lina uwezo, lina uwezo. Lokoposata tana makala mandorobosata rimondorobokoteliza. Tunalo jina linalopita majina yote. Kila goti litapigwa kwa jina hilo. Nasema wawe ni wakuu wa anga, wameshika neema yako, mbele ya jina la Yesu wataanguka. Nasema walioko duniani wote watapiga goti mbele ya jina la Yesu, wawe maraisi, wawe mawaziri, wawe wafalme, wawe wakuu. Nasema watapiga goti mbele ya jina, hata chini ya nchi, huko kuzimu, wote wanapiga goti mbele ya jina la Yesu. Kuzimu inatikisika linapotajwa jina la Yesu. Hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu. Rabosita Robokotelita. Mteule, una kitu cha thamani sana. Mteule, umepewa jina la thamani sana. Oh Yesu.
Oh,
Rebetelikada.
oh,
Ndorobondorobosoko.
yeah.
Oh. Roboko.
Oh,
Riba satana.
yes.
Rebendoroboko.
Oh,
Yes.
yes.
Eba.
Oh, yeah. Oh, ima Yesu, ima oh, mwite Yesu. Oh, Bwana Yesu, ima ye, mwite Bwana Yesu. Oh, Baba Baba yangu nakuita leo, ninakuita Yesu, Mwokozi wangu Yesu, siwezi bila wewe, mimi siwezi bila wewe Yahweh, Yahweh, Yahweh. Oh, oh, oh.
Yes.
Ninakuita Yesu, ninakuhitaji Yesu, yeah. Oh, oh, oh.
Yes.
Baba, oh, yeah, yeah.
Hallelujah. Hebu mshangilie Bwana.
Mbele za Bwana. Haleluya. Tunajifunza kuomba. Wanafunzi wa Yesu walimwambia Bwana, tufundishe kuomba, tufundishe kusali. Yesu akawafundisha jinsi ya kusali. Bwana asifiwe. Na tumeona katika kuomba kuna nguvu ya neno. Kuomba kwa kutokana na neno la Mungu, maombi yako yanakuwa na nguvu. Ukiwa na maombi ya ufunuo wa neno. Na nikasema neno sio andiko lolote ulilojiandikia au mtu alilosema, neno ambalo Mungu amelifunua kwako kutokana na shida unayopitia, kutokana na mahali unapopitia. Mungu huwa anasema. Bwana asifiwe. Mungu huwa anasema kwa ajili ya huduma yako. Mungu anasema kwa ajili ya watoto uliozaa. Mungu anasema kwa ajili ya ndoa yako. Mungu analo neno kwa ajili ya kazi yako. Katika chochote unachokifanya liko neno ambalo Mungu amelitamka. Ukisimama na hilo, hayo maombi hayapingwi popote. Hayo maombi yanakuwa na nguvu. Watu wengi wameomba maombi ambayo hayana mashiko yoyote. Bwana asifiwe. Ndiyo maana wengine tukaingia katika maombi ya siku 40 kusema ninataka nisikie sauti ya Mungu inasema nini juu ya maisha ninayoyaishi. Nataka nisikie tu Mungu anasema nini juu ya changamoto ninazokutana nazo. Nakwambia ukisikia hiyo sauti itabadilisha maisha yako. Mama mmoja alikuja jana akasema, nimesikia habari unazoelezea ya kwamba tunatakiwa tusikie sauti ya Mungu. Leo nimekuja hapo ofisini. Leo sitaki maombi yoyote. Ninataka Mungu anasema nini kwa ajili ya ndoa yangu. Maisha ninayoyaishi sio ya kawaida. Nikamwambia hamna shida. Maadamu umepania kumsikia Mungu anasema nini, leo ataongea. Bwana asifiwe. Tukaanza kuomba mahali pale. Ghafla wakainuka wasio na damu na nyama. Wakaanza kusema huyu mama anatutesa. Kwa nini amekuja kwenye familia hii? Ndio maana tunampitisha kwenye hii hali ngumu, na hatagusa hela hata siku moja. Mume wake ana hela lakini yeye hana, na mume wake ni mbabe, mpaka kuipata pesa ya baba ni ngumu. Kumbe kuna watu wamemkamata mume wake, tukawaondoa. Baadaye Mungu akaanza kusema naye, akasema huyu mwanamke ana huduma kubwa ndani yake, lakini nimemleta kwa ajili ya hao watoto wake watatu ili awalee, maana ni watumishi wangu. Bwana asifiwe. Hao watoto wanakusotesha sana, hujui wamebeba kitu gani kwa ajili ya dunia ya kesho. Bwana asifiwe. Yule mama alilia machozi, akasema kumbe nimewekwa kwenye hii familia, pamoja na kwamba nakutana na magumu, huyu baba yuko hivi na hivi, lakini kumbe niliwekwa niwalinde hawa watoto, akina Musa, akina Samueli, ambao baadaye watakuja kuitikisa hii dunia. Ukilijua kusudi la Mungu utaondoka kwenye hiyo ndoa, hata kama wakikupiga usiku na mchana, maana Mungu amekuweka hapo ule hawa watoto. Kuna kitu wamebeba cha Mungu, na Mungu ndio maana amekuingiza hapo mahali. Utalia kwamba ni pagumu, utasema niko kwenye kusudi la Mungu. Kuna umuhimu mkubwa sana. Wengine wameacha kazi, wengine wamekimbia ndoa zao, wengine wameachana kwa sababu tu hawakujua Mungu anasema nini juu ya kile walichoitiwa. Kuna siri kubwa sana kulijua neno la Mungu. Utasema Mungu, ni wewe uliniitia kwenye hili kanisa. Ulipokuwa unakuja hapa kanisani, Mungu aliongea nini na wewe? Au ulifuata mkumbo tu? Lakini utafika, usifikiri mahali ambapo Mungu amekuitia pana raha tu, pana mawe, pana michongoma, pana miba, lakini ndio hapo hapo Mungu amekuitia. Bwana asifiwe. Wengine wanafikiri ukiitwa na Mungu basi ni raha tu. Wengine wanafikiri kwa Mungu akisema basi mambo yanaenda shwari. Ni kwa sababu umesikia sauti ya Mungu ukaamini. Bwana asifiwe. Ukaamini. Imani huja kwa kusikia sauti ya Mungu, kwa kusikia neno la Kristo. Wengine wameamini tu kwa sababu walisikia mtu mwingine anaongea. Mungu amesema nini na wewe juu ya maisha hayo ulionayo? Bwana asifiwe.
Na sasa tumeingia stage nyingine juu ya jina la Yesu. Nguvu iliyoko katika kulitumia jina la Yesu. Nikakwambia wale wana wa Skewa walikurupuka tu, wakasema kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo, pepo toka. Jamaa akawageukia, sema Yesu tunamjua, hata Paulo tunamjua, na nyinyi ni nani? Kwa hiyo unapolitumia jina la Yesu sio tu ili mradi umelitamka. Nasema inategemeana na mawasiliano yako na hilo jina. Una uhusiano gani? Huyo Yesu unamfahamuje? Bwana asifiwe. Una uhalali gani naye? Nakwambia kuna mwingine ukisema tu Yesu, hata kama gari lilikuwa lipate ajali, kwa sababu kuna mtu mmoja amesema Yesu, nakwambia hata kama tairi lilipasuka, hiyo gari itatulia kimya. Lazima ujijue mahusiano yako na Yesu, kwamba ukimtamka tu nini kinatokea. Iko nguvu kubwa sana ndani ya jina la Yesu, lakini imepuuzwa kwa sababu watu hawaelewi. Ndio maana jana nikasema kwanza lazima ujue uhalali wako wa kulitumia hilo jina. Cha kwanza uokoke, umpe Yesu maisha yako, maana wote waliompokea aliwapa uwezo. Unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, ndani yako kunakuwa na uwezo. Unapolitamka hilo jina linaleta matokeo makubwa sana. Yeye ndiye kuhani wetu mkuu. Bwana asifiwe, ambaye kuna hema isiyofanywa kwa mikono ya binadamu iko sasa, yeye ndio anatuwakilisha kule. Kwa hiyo unapotamka Yesu, mbingu zote zinaitikia, malaika wote wanakuwa attention, nini kinaendelea duniani. Bwana asifiwe. Unao uhalali wa kulitumia hilo jina. Wa Filipi mlango wa 2 mstari wa 10 inasema kila goti ilitapigwa. Bwana asifiwe. Viwe vimetokea juu, viwe ni hapa hapa duniani, viwe vimetokea kuzimu. Unapotaja hilo jina la Yesu, kila goti litapigwa. Bwana asifiwe. Hiyo ndio unatakiwa ujue. Sio mtu anaita jina la Yesu anaona halitoshi, analeta mafuta anaona haitoshi, analeta na maji ananyunyiza anaona haitoshi, analeta na fruto anaona haitoshi. Wewe acha uzembe, jina la Yesu linatosha peke yake. Haleluya! Halihitaji msaada wowote, halihitaji msaidizi. Lenyewe ukilitamka katika jina la Yesu kila kitu kinakuwa. Shida ni wewe tu, mashaka yako huku ndani. Umekemea kwa jina la Yesu, unaona kinakuangalia tu. Lazima hebu ni change gear, nitumie maji ya kule nani hii. Unamwaga wapi? Unasema labda hivi hivi yaliyotoka Israeli kule kule kabisa, olive oil. Wewe utachelewa. Jina la Yesu linatosha. Wewe jipange huku moyoni, unakuwa na mahusiano gani na hilo jina? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndilo walilolitumia wanafunzi Bwana. Walipopita pale wakasema fedha hatuna, dhahabu hatuna, lakini tuna jina. Katika jina la Yesu simama uende. Hakukuwepo na makando kando mengine. Jina la Yesu lilimuinua kiwete, akaanza kurukaruka, akaanza kurukaruka. Haleluya! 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 Umekusanya vikorokoro vingi sana wakati unalo jina lipitalo majina yote. Haleluya, haleluya, haleluya! Hebu mtu mmoja aseme Yesu. Haleluya! Makofi na vigelegele. Haleluya! Hilo jina ni hatari eti, lakini linatenda kazi kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Tunatofautiana kivipi huko ndani? Umelibebaje hilo jina? Kuna nguvu gani zinazoleta huo mlipuko? Bwana asifiwe. Tunapozungumzia habari za jina, kesho nitaelezea zaidi juu ya hilo jina la Yesu. Lakini leo nataka nikuambie kwa nini jina lina umuhimu mkubwa sana kwa binadamu yeyote. Maana ya jina kibiblia, ukisikia wanasema jina ni asili ya mtu, original yake ni wapi, nguvu zake ni zipi, utukufu wake ni upi. Tunapotaja jina kwamba asili yako au nguvu zako na utukufu wako.
Upo katika jina. Bwana asifiwe. Na tukiangalia Adam alimpa jina mke wake, akamwita utaitwa Eva. Kwanza ukisoma Mwanzo 2:23 anasema ataitwa mwanamke kwa sababu ametoka kwa mwanaume. Baadaye Mwanzo 3:20 akasema utaitwa Eva, yani mama wa walio hai, mtoa uhai ni Eva. Bwana asifiwe. Hilo jina ndio wote tumetoka kwa nani? Kwa Eva. Ndio maana Eva alipolikoroga akala lile tunda, kila unayezaliwa ndani yako vipo vizambi zambi. Ndio maana tunatakiwa tuzaliwe mara ya pili ili tutoke katika ile dhambi ya Eva tuingie katika ufalme. Bwana asifiwe. Tunaona Ibrahim alikuwa anaitwa Abraham, ukisoma Mwanzo 17:4 mpaka 5. Lakini ili azirithi baraka ilibidi Mungu ambadilishe Abraham akamwita Ibrahim. Bwana asifiwe. Maana ya Abraham ni baba aliyetukuka, lakini maana ya Ibrahim ni baba wa mataifa mengi. Ili awe na wa mataifa mengi ilibidi jina lake libadilishwe. Tunamkuta mwingine Yakobo, Mwanzo 32 mstari wa 24 mpaka 28. Mwanzo 32:24 mpaka 28. Yakobo maana yake tapeli, mjanja mjanja. Akaitwa Yakobo maana alianza ujanja tangu tumboni. Anatapeli tapeli baraka, lakini alipokuwa anazing'ang'ania baraka original kutoka kwa Mungu akamwambia na kubadili jina, utaitwa Israeli. Maana ya Israeli ni mtu anayetawala kama Mungu au Prince of God. Ndio maana ya Israeli, mbarikiwa huyo anayetawala sawa sawa na Mungu anavyotawala. Bwana asifiwe. Alafu mwingine alikutwa Petro, jina lake alikuwa anaitwa Simon, Yohana 1:42. Yesu akamwambia wewe unaitwa Simon, lakini kutokana na mbingu zilivyokuweka hapa duniani tunakubadilisha jina. Hutaitwa Simon, utaitwa Petro, utaitwa Kefa, mwamba, jiwe. Maana kupitia wewe kanisa litaimarika sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna majina ambayo Yesu aliyakuta. Kuna majina ambayo Mungu aliona yanaondoa utambulisho wa mtu. Ili alitimize kusudi ni lazima abadilishiwe jina. Simama kwa miguu yako. Leo kuna majina ulipewa na mizimu, kuna majina ulipewa na bibi yako, kuna majina ulipewa na walimu wako, ndio maana mpaka leo utoboi mahali. Leo tunakwenda kuyabadilisha hayo majina. Iko nguvu katika jina. Tunakwenda kuyabadilisha majina yetu yaendane na kusudi la Mungu alilotuwekea hapa duniani. Inawezekana wengine walibadilisha majina kwa namna moja ama nyingine. Kila mtu anajijua. Kuna watu wamebadilishiwa majina. Pamoja na kwamba unaitwa Neema, kila mtu anakuona wewe ni mtu wa neema, lakini ukijiangalia mwenyewe huko mfukoni huna neema yoyote. Ni adui amechange jina lako, ameweka kitu kingine pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Twende mbele za Bwana. Hebu badili hilo jina. Mwambie Mungu akupe ufunuo wewe ni nani katika huu ulimwengu tulio nao. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, iko nguvu katika jina, iko nguvu katika jina. Chochote kilichobadili jina langu, chochote kilichobadili jina langu, rapakanama sete repepekisakapototo repetenikaposo. Wengine wamebadilishiwa majina yao na mizimu, wengine wamebadilishiwa majina yao na watu, wengine wamebadilishiwa majina yao na wachawi, wengine wamebadilishiwa majina yao katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Likopoko sata. Musa alipomuuliza Mungu jina lako ni nani? Musa alipomuuliza Mungu jina lako ni nani? Mungu akamwambia naitwa Niko ambaye niko, naitwa Niko ambaye niko, naitwa Niko ambaye niko, naitwa Niko ambaye niko. Nasema hata sasa yupo, hata kwenye maisha yako yupo, kila mahali yupo.
Mungu yupo katika kila hali, yuko pamoja na wewe. La makaposata rapa makapokosete ribotonosa. Leo niko ambaye niko anakuja kwenye maisha yako kukubadilishia hayo maisha waliokuitia, hiyo jina walilokupa. Wengine wameitwa maskini, wengine wameitwa ropokosaka mdaiwa sugu, wengine wameitwa mgonjwa, wengine wameitwa, nasema hayo majina wamekupa wanadamu. Leo niko ambaye niko anataka kubadilishie jina, anataka kubadilishie jina la kaposata rapa makapokosite limandaramanto donomokopoko sikita ripomokotete. Wamekuzalilisha kutokana na jina walilokupa, wamekuzalilisha kutokana na jina walilokupa la kamazata donomokopotete. Jina lolote ninalotamkiwa katika ulimwengu wa roho linalosababisha nidhoofike, nasema jina lolote wanalonitamkia katika ulimwengu wa roho nalipindua leo, nalipindua leo, nalipindua leo. Rakapakata roproposata zopromondorota danamakaposokote zipepepepepepepe lobokopokosekita. Yule tapeli Yakobo akaitwa jina jingine Israeli, mtu anayetawala pamoja na Mungu, mtu anayetawala pamoja na Mungu, mtu anayetawala pamoja na Mungu. Nasema nipo duniani kutenda kazi pamoja na Mungu, nipo duniani kufanya kazi pamoja na Mungu. Nipe jina lako Baba, nipe jina lako Baba, nipe utambulisho wako Baba, nipe utambulisho wako Baba. Dunia imenitambua vingine, dunia inanielezea vingine, dunia inanielezea vingine. Ninataka jina, ninataka jina langu, ninataka jina langu kwenye biashara, ninataka jina langu. Sitaitwa mfanya biashara ndogo ndogo, mimi ni mfanya biashara mkubwa. Nasema nataka jina langu leo, nataka jina langu leo. Usiku kucha Yakobo alipambana na malaika aking'ang'ana, aking'ang'ana kubadilishiwa jina. Kama kuna jina linakukera, kama kuna jina linakutesa, rapapapapapa, leo badilishiwa hilo jina, badilishiwa hilo jina, badilishiwa hilo jina. Rapakasakata, utaitwa Israeli, mtu anayetawala pamoja na Mungu, mtu anayetawala pamoja na Mungu. Mungu alikuweka duniani kwa kusudi, kwa kusudi. Chochote kinachobadilisha utambulisho wako, chochote kinachobadilisha utambulisho wako, mbinguni wanakutambuaje? Mbinguni wanakujua wewe ni nani? Nasema nataka utambulisho wa mbingu, nataka utambulisho wa mbingu. Mimi ni nani hapa duniani? Lakapakatete ropromosa tata roprotonozezezezete. Niko ambaye niko, yupo kwa ajili yako katika mazingira yoyote unayopitia. Nasema elimu yako isibadili jina lako. Nasema mapito unayopitia yasibadili jina lako. Robata, wazazi waliokuzaa wasibadili jina lako. Ropokosaka, situation yoyote, circumstance yoyote, mazingira yoyote yasibadili jina lako. Nasema wewe ni nabii, wewe ni nabii, utabaki kuwa nabii. Acha wakuseme vibaya, acha wakutukane, bado wewe ni mtumishi wa Bwana. Una hela, unazo hela, wewe ni mtumishi wa Bwana. Rakakakakakaka, mbingu ilivyosema ndivyo utakavyokuwa. Nakaposa pekejua, tafuta jina lako mbinguni. Wanasema wewe ni nani? Mbinguni wanasema wewe ni nani? Rikapakata rapapapapa. Naona vitambulisho vinabadilishwa, vitambulisho vinabadilishwa. Rakapapapa rapapapapapa ropokosekita ratatatatata ropromokosetete zemekika kaboto rapapa. Mizimu ondoka, mizimu achia, mizimu ondoka. Hilo jina la bibi linalotesa maisha yako, hilo jina la babu linalotesa maisha yako, moto pite, moto pite. Hilo jina la ukoo rapapapa Rakrapasata, hilo jina la ukoo linalokuharibia future yako nalibadilisha leo, nalibadilisha leo. Tuko rohoni, tuko rohoni, tuko rohoni. Lakapasa rapapakasete lobokotete. Wengine babu zao walikuwa wachawi, nasema badililo jina haraka. Ropokosekete la papapapapa ropopokoseketa. Katika ulimwengu wa roho mnitambue kivingine leo. Nabadili jina langu, nabadili jina langu. Rapapa rakramakasite zopotonoze zipakata rapapakasite zeprebetata. Badilisha utambulisho wako. Rapapapapapa. Ulitakiwa uwe bosi mahali fulani, ulitakiwa uwe mkurugenzi, lakini leo bado wanakuita mama wa nyumbani. Nasema badilisha jina, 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 badilisha jina. Kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, popote ulipo, jina libadili. Kwenye huduma yako, jina libadilishwe. Rakapasa. Kuna wengine wanaitwa mabilionea, lakini wana madeni chungu mzima. Badilisha, badilisha. Malaika wanapita, malaika wanapita, malaika wanapita. Yule yule malaika aliyepambana na Yakobo leo anatoa tamko, anatoa tamko, anatoa tamko. Utaitwa Israeli, utaitwa Israeli, utaitwa Israeli. Kuna majina yanabadilishwa leo, kuna majina yanabadilishwa leo, kuna majina yanabadilishwa leo. Identity yako ratatatatata ratatatatata. Walizoea kusema yule mgonjwa wa pressure, walizoea kusema yule mgonjwa wa kisukari, walizoea yule wa daraja la chini. Nasema panda, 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 panda viwango, panda viwango, panda viwango, panda viwango. Nenda kwa utambulisho wa mbinguni, nenda kwa utambulisho wa mbinguni. Likabasa zopropokota rapapakata oh ramas obokoteniza ropotonoza zopokotetetete robokopokoseketa robokotenikata robomokoseketa. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega, asante Mtakatifu. Robokotete, umewabadilishia utambulisho watoto wako, umewabadilishia utambulisho. Haya, wewe ni niko ambaye niko hata sasa, umetusaidia. Ropo sokotenikata, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na wewe unayetaka kuokoka leo, umpe Yesu maisha yako. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu, namkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo mimi ni mali ya Bwana. Haleluya. Shangilie Bwana. Haleluya. Amen. Namkaribisha mzee wetu wa kanisa tamke baraka kwa ajili yako na matoleo unayokwenda kuyatoa. Kuna kitu anataka kusema na wewe. Karibu mzee Mwita. Hebu mshangilie Bwana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake na kwa kazi kubwa ambayo inaendelea. Nyosha mikono yako juu, tamke baraka. Unapoenda kazini, uende na neema ya Bwana kwa ajili ya tarehe 1 hii na kwa ajili ya wiki hii ya kwanza na kwa ajili ya mwezi huu mpya. Mungu aweze kufanya jambo katika maisha yako, katika kila eneo la maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naliinua jina lako. Sante kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako walioko mahali hapa Bwana. Sante kwa sababu umebadilisha majina yao. Sante kwa sababu umewaweka kwenye nafasi tofauti. Sante kwa sababu umefanya jambo kubwa la tofauti na la ajabu katika maisha yao. Baba, fanya jambo kwa ajili ya siku hii.
Baba, ikapate kuwa siku ya tofauti katika maisha yao. Baba, ikapate kuwa wiki ya tofauti katika maisha yao, ikapate kuwa mwezi wa tofauti katika maisha yao. Wanapokwenda kuanza mambo yao na shughuli zao, wapokee baraka zako, wapokee neema yako, wapokee uweza, nguvu na mamlaka. Natamka neema na baraka juu yao, kutoka kwao na kuingia kwao. Wapate kibali machoni pako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho ya kibali cha kiungu, kibali cha kifalme kiambatane na wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki na kutunza. Mungu akufadhili katika neema yake. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakuwa pamoja na wewe popote unapokwenda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mipango yako ikapate kubarikiwa, mipango yako ikapate kuinuliwa, utolewe mahali upelekwe hatua nyingine katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uweza wa Bwana uwe pamoja nawe, nguvu ya Bwana iwe pamoja nawe, weko huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya Bwana iambatane nawe popote unapokwenda, ni katika uweza wa jina la Yesu Kristo. Mungu abariki sadaka yako, Mungu abariki matoleo yako katika biashara zako, katika shughuli zote unazofanya, kile unachonyosha kutoa kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya utumishi wake, unampa Bwana, na ukimpa Bwana, Bwana anagusa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa, barikiwa, barikiwa. Amen. Amen.